Bana Alikiba tayari ameshaachia albamu yake ya Only One King na ni albamu ambayo inaendelea kufanya freshi sana kwa sasa kwenye majukwaa yote ya kusambaza muziki duniani. Hivi juzi kati ambayo ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, alifanya listening party ya usikilizwaji wa albamu yake pale Serena Hotel, ambapo aliwakaribisha baadhi ya watu ambao ni watu wake wa karibu wakiwemo wasanii Patoranking Fire, Maud Elka na kina Jux na wengine wengi ambao walikuwepo kwenye listening party hiyo. Ni party ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ambayo ilikuwa imekaa kishikaji sana, haikuwa na watu wengi lakini ilikuwa haiboi. Sasa baada ya hapo Alikiba bana alitangaza kufanya listening party ya pili kule Nairobi, Kenya, na kuna baadhi ya wasanii ambao aliwaita kwenye party hiyo ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo huko Nairobi, Kenya. Lakini cha ajabu kuna kitu ambacho kimetokea bana. Sasa baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye albamu hiyo aliwaalika lakini hawakutokea. Wasanii hao ni NYASHINSKI, Sauti Sol pamoja na KHALIGRAPH Jones. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye album hiyo ya Only One King ya Alikiba, lakini hawakutokea bana kwenye listening party ya album hiyo huko Nairobi, Kenya. Sasa haijulikani ni kwa nini Sauti Sol, KHALIGRAPH Jones pamoja na NYASHINSKI hawajatokea kwenye usikilizwaji wa album hiyo. Alikiba amefanya mahojiano na kituo fulani hivi cha TV huko Nairobi, Kenya, akasema kuwa yeye aliwaalika kama heshima tu wasanii ambao wanapatikana kwenye albamu yake, lakini haikuwa na maana kuwa kualika kwake sio mpaka waje watokee eneo la tukio. Sasa hii imeleta hisia tofauti baina ya mashabiki wa Alikiba wa nchini Kenya pamoja na Tanzania. Inakuwaje mastaa hao ambao wamealikwa kwenye listening party ya usikilizaji wa album huko Nairobi, Kenya na wasitokee kwenye usikilizaji huo? Sasa wewe drop comment yako hapo chini, unafikiri ni kwa nini wasanii hao ambao Alikiba aliwaalika hawakutokea kwenye listening party hiyo? Mimi ni Brains Laure na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.